Adjutant analiweka gwaride katika utimamu wake. Sasa anakwenda kulikabidhi paredi kwa paredi kamanda. Paredi kamanda si mwingine ni ASP wa Jeshi la Polisi Kandola. Amekaribishwa kwa ajili ya kuliongoza, na sasa paredi adjutant anakwenda kuchukua nafasi yake ili kumpisha paredi kamanda aweze kuendeleza paredi hili. Afande RPC ameshaingia uwanjani na sasa anapewa salamu.
Nitaitunza heshima yangu, nitakuwa mfano mzuri kwa watu wote, kuwa jasiri, mtulivu wakati wa hatari, sitakuwa na dhana au dhihaka, kuwa mvumilivu na mwaminifu, na kujali ustawi wa wengine kimawazo na kimatendo pia. Maisha yangu na ya jamii, kwa mfano kwa kufuata sheria za nchi na ziwe na idara yangu. Chochote nitakachokiona au kusikia ambacho ni siri kwangu au ambacho nimeaminiwa kwa kutokana na wadhifa wangu utakuwa siri. Ni siri ambayo sitaitoa kulingana na kadiri ya kazi, isipokuwa itakapobidi kwa mujibu wa sheria za nchi. Ni siri itakapofichuliwa ili kutekeleza wajibu wangu. Siruhusu chuki, uhasama, urafiki viathiri uamuzi wangu. Sitakubaliana na uhalifu na kuwa na huruma ya mashtaka kwa wahalifu. Nitatekeleza sheria zote kwa heshima na inavyopasa, bila woga au upendeleo, uovu au nia mbaya. Kamwe sitatumia nguvu za ziada isipokuwa inapobidi kwa mujibu wa sheria. Ninatambua kuwa
Hao ni wakaguzi wanakwenda kuchukua nafasi zao kwa ajili ya ukaguzi. Kila mmoja anaingia kwenye gari yake. Sawa. Paredi kamanda anakwenda.
Afande Kamanda wa Polisi mkoa wa Manyara, mbele yako ni gwaride rasmi iliyoandaliwa kwa heshima yako, ikiongozwa na afisa mmoja, wakaguzi watano, askari wa vyombo mbalimbali 106, jumla 111. Tuko timamu kwa huku. Karibu.
Paredi kamanda anamkaribisha afande RPC.
Salamu ya mkuu. Heshima toa. Slow. Fasi. West. Teremka. Slow. Slow. Fasi. West.
Paredi kamanda anaelekea kwa afande baada ya ukaguzi.
Afande Kamanda wa Polisi Mkoa, huu ndio mwisho wa master parade iliyoandaliwa kwa heshima yako. Naomba maelekezo hapa.
Paredi kamanda ameomba maelekezo na maelekezo hayo